Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 zimekamilika na sasa karibu tutazame uchambuzi wa George Ambangile kwa kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa Dar es Salaam Young Africans ambayo imetolewa kule nchini Sudani na klabu ya Al Hilal. George Ambangile anasema muda mwingine hutakiwi kuvutia sana uwanjani, bali kuwa mfanisi katika sehemu mbili muhimu: weka mpira wavuni na zuia vizuri. Ndiyo walichofanya Al Hilal katika mechi zote mbili dhidi ya Yanga SC. Yanga walianza na mfumo wao ule ule 4-2-3-1. Safari hii Aziz Ki akicheza pembeni na Faisal akiwa kwenye namba 10. Yanga kuanzia nyuma mpaka kwenye kiungo hakuna shida. Shida inakuja wakivuka mstari wa katikati. Walishindwa kuwafungua Al Hilal ambao walikuwa bora sana kwenye ulinzi. Ni kama vile walikuwa wanaenjoy kuzuia. Al Hilal ni kama vile walikubali kucheza kama wapo ugenini 4-5-1. Mistari yao miwili ya mwisho ilikuwa karibu karibu sana. Hakukuwa na space ambayo Fei na Aziz Ki wangenufaika nayo, na hapo hapo wakijua mbele wana silaha ya kasi hasa Yasir, basi kwao counter attack ndio ilikuwa silaha yao kubwa. Baada ya Yanga kuamua kucheza na washambuliaji wawili kwa kupiga mipira mirefu, sio kesi, bali shida inakuja kwamba kukosa kushinda mpira mingi ya pili, second balls. Yanga walipiga sana mipira ya juu, lakini ni Al Hilal ndio walishinda sana mipira ya pili na hata ya kwanza mingi pia. Mabeki wao na golikipa wao hodari sana hewani. Kilichonishangaza ni Yanga kuwa na wachezaji wachache sana kwenye boksi la Al Hilal wakati wanahitaji goli. Note, Bakari Yasir ni mchezaji mzuri sana, lakini Mwamnyeto alirahisisha kazi yake na mabeki waliobaki kwenye boksi hawakutaka hata kuangalia mchezaji wa Al Hilal yuko wapi. Yanga wakiwa na mpira basi ndio wanakuwa rahisi kuwafunga kwa sababu shape yao ya ulinzi inakuwa wazi sana. Rest defense. Nafikiri Ibenge amefurahi kuingia makundi, lakini kuna mahala alihuzunishwa na wachezaji wake hasa kwenye counter attacks. Al Hilal wameonyesha professional performance, funga goli alafu funga duka. Positive kwa Yanga ni kwamba wamebaki mashindano ya CAF, watacheza kwenye kombe la shirikisho, somo wamepata tayari. Je, watakuwa wamejifunza? Watacheza tena mtoano home and away kabla ya kutinga makundi au la? Full time Al Hilal 1 Yanga 0, aggregate 2-1. Uchambuzi wa George Ambangile.